Kutokana na ajali hiyo sasa ilisababisha kifo cha watu wawili ambao mmoja wapo ni dereva wa gari la Mkombozi anayeitwa Simon Mdar es Salaam, lakini vile vile imesababisha kifo cha mwanamke ambaye alikuwa mpaka sasa hivi bado hajafahamika jina lake, alikuwa yeye ni msafiri katika gari hiyo ambaye ana umri kati ya miaka 18 mpaka 20. Lakini vimesababisha majeruhi ya watu wengine watatu ambao ni Frank Mush ambaye ni dereva huyo wa Lawi ambaye amevunjika miguu yake yote miwili. Lakini kuna mtu anaitwa Isaac Hamisi ana miaka 22, yeye ni Mjita mkazi wa Nyasaka Mwanza, yeye ana jeraha usoni na kichwani. Lakini watatu anaitwa Mbwenye Ismail ana miaka 55, mkazi ambaye bado sasa hivi hatujafahamu na yeye ni mkazi wa wapi. Yeye amevunjika miguu yote miwili. Na chanzo inavyoelekea ni chanzo ni mwendo kasi. Ni mwendo kasi na uzembe wa madereva. Na matokeo yake ikatokea ajali hiyo.
Kwa ni spidi kati ya huyu anayetoka Nkome na anayetoka Kamanga na mawasiliano, kwa sababu hawakuweza kukwepana. Ina maana huyu wa Mkombozi angekuwa na spidi ndogo angemkwepa, alikuwa anatoka Kamanga kwenda Nkome. Amekuja kujikuta wako Bennett, kushika breki kamshinda, akaja kujikuta amemgonga yule wa Nkome wa Kamanga.
Kwa kweli ajali hii mimi sijafurahi. Naomba madereva wote kama wapo wananisikia, kwa kweli wajifunze, waende mwendo mzuri.
Funzo inatakiwa madereva wawe makini wakiwa wanakimbiza magari, wasiwe na mwendo wa kasi sana.
Mfano hii gari ya chini ilikuwa inakimbia sana kuwahi, muda ilikuwa imechelewa. Mimi nilikuwa nalima hapa chini hapa napalilia mahindi. Sasa hii juu ya Mkombozi ilikuwa inateremka na ilikuwa spidi. Sasa hii ya chini ilikuwa na overtake gari ndogo. Ikawa ndio zimeenda kuumana. Sasa ndio mimi ndio nikakimbia kuja kuangalia tukio, kukuta watu wengine wamekandamizwa miguu, wengine wamepasuka vichwa. Sasa tukio ndio jinsi lilivyokuwa ndio hilo.